Hili bango la kwetu, si ndio hivyo? Lakini katika hili bango picha ile pale tunaifahamu, ndio muombezi msimamizi wa parokia yetu, Mama Bikira Maria Consolata Mfariji. Hapa kuna nembo, si ndio hivyo? Umeiona nembo hii? Nataka niwaelezee kidogo hii nembo kusudi tuelewe. Sijui kwamba ni picha tu ambazo zipo tu. Jubilei 2025. Hapa kuna picha ya mtumbwi. Huu ni mtumbwi. Ndani ya mtumbwi ina watu tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti ambao wamepanda. Hapo mbele kuna nini hapo? Nauona? Hapo hapa chini pana nini hii hapa? Hii inaitwa hii nanga. Nanga. Mnaifahamu nanga? Sasa itakuwa ngumu sana kwa Wanaitimbo kufahamu nanga ni nini, sababu nyinyi sio wavuvi. Nyinyi wengi hapa ni wakulima, si ndio hivyo? Lakini samaki mwaili uongo. Mwaili isomba. Isomba sako bomba. Mwaili. Ehe. Sasa ile somba zatoka kwenye mito. Wanavua, wanapovua wale wavuvi wanatumia mitumbwi. Na wanapotaka kusimama wanatia nanga. Jamani, nanga maana yake ni kama lijiwe fulani ama lichuma fulani. Hiyo kama lichuma ile ambao lizito. Likitupiwa pale ina maana mtumbwi unasimama. Kwa mtu anaweza akavua katikati ya bahari, mtumbwi ukawa hata hauyumbi. Umetulia. Hauyumbi. Hii ndio nanga hii. Unaiona? Hii nanga. Hapo hapa kati hapa chini hapa. Haya ni mawimbi haya. Mawimbi. Hii ni kama bahari. Mawimbi ambayo katikati ipo boti. Alafu hii boti inakoelekea kule mbele kule ndio kuna nini? Kuna msalaba. Ambao msalaba sasa unafanana kidogo na nanga. Ina maana msalaba imewekwa nanga. Kwamba huu mtumbwi lazima ugoti hapa. Hawa watu hawa wa rangi tofauti tofauti, maana yake ni watu wa ulimwengu mzima, pande nne za dunia, magharibi, mashariki, kusini na kaskazini. Na rangi tofauti tofauti, ni watu wa rangi tofauti tofauti. Kuna weupe, weusi, Wasema wapo wengine wa blue, wekundu, sijui kama wapo. Lakini wanawezekana wapo. Wachina sio wekundu wale. Wachina. Jamani, wafahamu Wachina? Wanaochimba nani pale mbele pale mchanga, kama wanachimba mchanga wanapeleka China. Wale kama mjawafahamu siku muende mkaone, wanawaruhusu mkienda pale? Hamna. Wanaruhusu. Basi hawa ni watu wa aina tofauti tofauti, rangi tofauti tofauti. Kwa sasa hawa wote ni mahujaji, kama mahujaji sasa. Ndio sasa hija ndio sisi ndio mahujaji. Tupo katika mtumbwi huu tunaangalia msalaba. Ndio maana alama ya msalaba ipo. Mahujaji ndio sisi hapa tupo. Kauli mbiu tunaisema imani katika matumaini, ambayo kauli mbiu yenyewe ni mahujaji katika matumaini, ambayo ina rangi ya kijani. Hii rangi ya kijani, si ndio hivyo? Sasa rangi ya kijani inamaanisha matumaini. Rangi ya kijani inamaanisha matumaini. Kwa hiyo matumaini, mahujaji katika matumaini, mahujaji katika matumaini. Ndio sisi ni mahujaji katika matumaini, ambao tunasafiri tukiutazama msalaba ambao umewekwa nanga ile pale. Kwa macho yetu, tafakari yetu, kila mmoja akihusianisha maisha yake na maisha ya msalaba, ndio anapata matumaini ya kile ambacho katika maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba uhalisia wa kuishi maisha ya baadaye ya Yerusalemu mpya ambayo tunaweza tukaishi sasa tukiamua, tukipenda, ama baadaye. Na kitu ambacho kinatusukuma sisi tuweze kukua zaidi ni hata kanisa linavyotuwekea hija kama hizi hapa, hija. Kwa hiyo tunaamini kabisa pengine kama tukiweza kutambua vizuri, sasa tumeelewa maana ya hija ni nini, ambavyo vinatuhusu sisi wenyewe. Kwa tuutumie mwaka huu tuweze kuhiji vizuri. Tuutumie siku hizi tatu muhimu katika parokia yetu.
Tuvitumie vizuri kutazama msalaba. Mawimbi haya nilikuwa sijaelezea vizuri. Kwenye mawimbi haya hapa nafikiri naweza wale ambao waliofika baharini wanaweza wakawa wanajua. Bahari ina mawimbi. Bahari. Muda mwingine mawimbi yakiwa mazito sana, chombo huwa akisafiri, huwa kinabaki akisafiri. Muda mwingine chombo kama mawimbi yakiwa ya kawaida, basi chombo kinasafiri, hata watu wanaweza hata wakaogelea kwamba bahari imetulia, tukaogelea. Kwa hiyo sasa haya mawimbi ndio yanalopiga piga ili boti linapigwa pigwa, linahangaishwa ili boti linahangaishwa, linasukumwa sukumwa, linasukumwa sukumwa na mawimbi haya. Sasa mawimbi maana yake ndio changamoto mbalimbali ambazo sisi kama mahujaji tunazipitia, changamoto mbalimbali ambazo sisi kama mahujaji tunazipitia, kwamba changamoto hizo ambazo katika mahujaji zipo za namna mbalimbali, zipo za namna mbalimbali changamoto hizo kama mahujaji katika familia, changamoto zitakuwepo, zingine wenyewe changamoto hizo, katika familia kama baba, mama, wewe unazifahamu ni zipi.
Tunazipitia pia unazifahamu mwenyewe
Pia changamoto nyingine kama
kama muumini wa kawaida
pia naye anatambua changamoto hizo ni zipi, kwa hiyo anazifahamu. Kwa changamoto ni sehemu
ya mawimbi ambayo yanapiga, changamoto sehemu ya mawimbi,
ambayo yanapiga. Kwa hiyo sasa inabidi changamoto kwa kuziishi
tuzishinde hizo changamoto fadhila. Sawa jamani, tuzishinde
tuzishinde changamoto zetu kwa kuwa
na mazoea, kwa kuwa na mazoea
zoea ya kutenda mema. Tujenge tabia
ya kutokuwa
kuwa na amani na kila mtu. Mwingine anatafsiri amani
kama ni utulivu tu basi,
hakuna vita, hiyo ndio amani. Hapana. Hata kama amani yani ni kuwa pamoja wote,
ambao unaishi nao katika mazingira ya nyumbani, yani
wote unaishi nao vizuri, yani huna kinyongo na mtu moyoni, hata nje. Wewe huna kinyongo ndani ya mwili, ndani yako
na nje yako, wewe huna kinyongo na mtu, hiyo ndio amani.
Uhulo Kwa hiyo basi ndugu zangu, sisi kama mahujaji katika matumaini, basi tushinde mapambano haya katika safari hii
wa kumwambu. kuelekea Yerusalemu mpya kwa
kuziishi fadhila, kuziishi fadhila za kimungu, imani, matumaini na mapendo, na fadhila zile za kibinadamu, busara, nguvu, hodari, kiasi, busara, nguvu ama
hodari, afu na haki. Basi
tujitahidi kuishi hivyo ili kusudi basi tuweze kuonja
utamu wa mbingu sasa.
Jubilei
2025,
Mahujaji katika matumaini.
Mahujaji katika matumaini.
Jubilei 2025.